Game ngumu ambayo actually sio ngumu, lakini ukienda uwanjani bana, kila timu inakuwa imejipanga. Ilikuwa ni game ya playoff against Kurasini. Ilikuwa ni semis. Ile game tulianza vizuri, lakini baadaye tukaja kidogo kutoelewana kwa wachezaji mle ndani, tukawa tunafanya vitu ambavyo sio kocha ametuambia tufanye. Kwa game tukaipelekea sisi kuwa game ngumu, kwa kocha akawa na alternate wachezaji, anaingiza huyu anamuingiza fulani, lakini bado alikuwa hapati kile kitu ambacho anakihitaji. The moment ambao sitakuja kuisahau ilikuwa ni fourth quarter. Ile fourth quarter nakumbuka kuna point guard wetu ambaye ndo anadunda mpira anaitwa Iverson. Iverson alikuwa na leg injury, alikuwa na injury kwenye kidole chake, kidole cha mguu. Kwa akamfuata kocha bench, wakati huo anamfuata kocha bench na mimi nilikuwa bench, nilikuwa kama bench player. So akamfuata coach, akamwambia coach, niko vibaya, mguu wangu unajisikia vibaya, lakini nakuomba katika kama mimi unanitoa sasa hivi, naomba umuingize Louis. Ile moment kwangu mimi naweza nikasema katika best moment katika maisha yangu ya basketball, yani ile ndio ilikuwa best moment. Nilipenda sana kile kitu sababu kama player mwenzako anaamini kwamba like akiingia mtu fulani sasa hivi anaweza akafanya kitu fulani sahihi na timu ikapata matokeo, ni kitu kizuri. Kwa mimi nilipenda Iverson alivyokuja kwenye bench na kumwambia kocha bana aingie Louis, na nikafanikiwa kuingia, at least nika push score kwa sababu game ilikuwa imetie. Nilivyoingia nikairudisha game mchezoni, tofauti na mimi mwenyewe nilivyokuwa nategemea, lakini nilivyokumbuka ile maneno ya Iverson, sema sasa kama Iverson kaniamini, coach naye kaniamini, kwa nini mimi niangushe team? So yale maneno yalinipush sana na nilienda kwenye game strong na tukaweza kuibuka na ushindi hiyo siku ya semi final. Iverson alikuwa na leg injury, alikuwa na injury kwenye kidole chake, kidole cha mguu. Kwa akamfuata kocha bench, wakati huo anamfuata kocha bench na mimi nilikuwa bench, nilikuwa kama bench player. So akamfuata coach, akamwambia coach, niko vibaya, mguu wangu unajisikia vibaya, lakini nakuomba katika kama mimi unanitoa sasa hivi, naomba umuingize Louis. Ile moment kwangu mimi naweza nikasema katika best moment katika maisha yangu ya basketball, yani ile ndio ilikuwa best moment. Nilipenda sana kile kitu